Ikiwa tu ni tarehe 27 mwezi wa sita, ikiwa ni Ijumaa tu tukiwa tumekita kambi hapa Mombasa katika ofisi za utalii hapa Mombasa. Basi tukiwa tu tupo tu hapa na washikadau ambao leo kumekuwa na mkutano wa kutathmini tu kazi ambayo itakuwa inaendelea katika jamii ama masuala mazima ya kaunti zima, na tupo tu hapa na baadhi ya washikadau ambao ningependa tuzungumze nao, watuambie, je, mambo haya wamekuwa wakijadili, je, yatafika vipi mpaka ya kuwe katika uhalisia? Na wacha tuzungumze na baadhi ya wao alafu tuone tunaendelea. Vipi, mambo vipi?
Safi sana, habari yako?
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Ulfat Masibo, mkereketo wa haki za kina mama, nafanya na shirika la Africa Muslim Women Action Network, lakini kwa leo tumekaa katika kongamano la COP Community of Practice ambao tunafadhiliwa na Legal Resource Foundation, tukija tukiangalia masuala ya CVE hapa Mombasa.
Na pengine tu kwa ufupi tuelezee mambo haya, je, mmeyajadili? Mmekuwa pengine nimeona kwamba mnatathmini kivipi? Na pengine je, masuala haya yamefika kweli kwa jamii? Mambo mnayoweka kweli yanafanyika ama hayafanyiki?
Kwa kweli leo tumekuja kujadili mambo ya sheria na policy ambazo zinatumika katika mikakati ya PCVE ya Mombasa County. Tumeangalia sheria kadha wa kadha ambazo mojawapo ni Mombasa County Action Plan, nyingine ni Mombasa Resilience Act ambazo bado zingine hazijatiwa muhuri hadi wa sasa. Vipi ambavyo zinalegeza ama zinarudisha nyuma ama zinasongesha vipi mbele kazi zetu na mikakati yetu ya kazi ya CVE hapa Mombasa. Na pia tumejadiliana vipi jamii itafikiwa, maanake public participation inafanyika ndio, lakini inafikia nani kwa wakati gani? Wengine huwa haifiki na wengine ambao huwa hawajui. Hasa kama mashirika kadhaa hapa tukijumuishwa na madirectors wa mashirika ya CVE yote, tumekuja na mikakati kwamba tutaangalia, tuta audit, tutapima zile nakili na sheria tuweze kujua challenge ziko wapi na upungufu uko wapi, ili tuweze kuandamana na pamoja na Mombasa County tujue sheria tutaiboresha namna gani. Asante sana.
Naam, tupo tuna kiongozi mwingine hapa, ningependa tunaye atuambie katika uweledi wake, je, masuala haya kweli yatafika katika jamii na pengine masuala mnayoyaweka kwa lugha tu ya Kiingereza tuseme policy, je, zinafanyika ama hazifanyiki kulingana na uweledi wako kiongozi?
Naam, asante. Kwa majina naitwa Nicholas Songora, ni mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa na pia vile vile ni mshirikishi wa jopo hili la Community of Practice, kwa lugha nyingine tunasema coordinator. Nikirudilia swala hili ni kwamba tunajua kwamba taifa la Kenya ni taifa mojawapo ya taifa ambayo yameendelea kwa kuunda kwa sera ambazo zinapaswa kuleta tija katika jamii. Na sera hizi ni sera ambazo zinaleta mwongozo na kuweza kuleta udhibiti katika masuala ya utendakazi, na hususan katika jopo hili tunaangazia sana masuala ya kujenga amani, uwiano na kwa undani kabisa masuala ya kuzuia itikadi potofu, kuzuia vijana, kina mama na wazee kujiunga na makundi haribifu, makundi haramu. Na unapata kwamba vile vile taifa la Kenya lina sera nzuri ambazo zipo kiongozwa na katiba ya mwaka 2010 ambayo inapeana mwongozo wa kulinda haki za kibinadamu, haki za wafungwa, haki za vijana, wanawake na pia vile vile kwa ujumla katika taifa. Lakini unapata kwamba tuko na sera, kwa mfano tuko na mwongozo wa kutathmini na kujadili masuala ya kuzuia itikadi potofu ambayo unasimamiwa na taasisi ya NCTC. Napata national strategy ipo imekuwa na sasa hivi tuko katika hali ya kufanya marekebisho. Unapata kwamba wananchi bado hawajaelewa sera hii inatia na tija kiasi gani, na tuko kama jopo kuangalia sera hizi, je, ina manufaa gani kwa mwananchi? Je, wananchi wanaijua, wanaitambua? Na kama wanaitambua, je, ushirikiano wao kuhakikisha kwamba sera hizi zinafanya kazi katika kiwango kipi? Tuko pia vile vile na Miscellaneous Act ilikuwa amended ya POTA, masuala ya kuzuia udhibiti wa masuala ya itikadi potofu. Pia vile vile tumeangalia swala zima ya sera za gatuzi ya Mombasa, masuala ya jinsia ambazo ziko hapa. Tuko na sera ambayo inaongea masuala ya resilience, kuzuia makali ya itikadi potofu, kujenga wananchi waweze kuwa na umoja, kuhakikisha kwamba tunazuia itikadi potofu, tunazuia mashambulizi ya kigaidi. Pia vile vile tuna sera ya county ya public participation.
Ambayo inafanya kazi, lakini kila kukicha unasikia watu wanapiga kelele kama sasa hii bajeti, katika operation ya bajeti pata kwamba watu wanahisi hawajahusishwa kikamilifu, mazoezi yafanyike kikamilifu. Masuala haya yote yanaleta hatari katika kumwezesha kijana kujiingia katika makundi haramu. Unapata kwamba inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hivyo sisi tunaangalia hizi sera na kwa namna gani. Tuko hapa na consultant ambaye tunasaidiana naye kutathmini, kuangalia, alafu baadaye tutengeza ripoti ambayo ripoti hii tunahakika kwamba itaweza kutusaidia kama washikadau pamoja na serikali kuhakikisha ni vipi, je, kuna haja ya kurekebisha sera zilizopo, na kama hakuna haja, je, kuna sera ambazo ni muhimu inahitajika ambayo inapaswa kubuniwa? Masuala tunayoangalia. Kwa mfano kuna swala zima la kwamba hakuna sasa hivi sera ya ama sheria ambayo inapeana mwongozo ya vipi kufanya kazi kudeal na watu ambao wameenda pengine Somalia kujiunga na makundi ya haramu na wanataka kurudi katika taifa kutangamana na watu. Hakuna sera ya vipi tunaweza kudili na mtu kama huyu. Hakuna sera ambayo inaangalia ni vipi kama wananchi wa jamii tunaweza kutangamana na watu hawa, ni vipi tunaweza kushirikiana na serikali. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanahitaji sana tuweze kuyatathmini, kuingia kwa undani kuhakikisha kwamba masuala yote yanahusika na masuala ya itikadi potofu, masuala ya vita dhidi ya ugaidi yanaweza kushirikisha wananchi kiukamilifu. Naam.
Naam, basi tupo tu hapa na kiongozi mwingine ambaye ningependa kwa ufupi tu tuzungumze naye, ajaribu kutueleza yeye katika uweledi wake anafahamu vipi na vipi amekuwa hapa kuhakikisha kwamba pia atachangia katika utathmini huu wa masuala mazima ya kijamii tu na kaunti kwa ujumla. Naam kaka.
Kwa majina mimi naitwa Kalama Johnson, nafanya kazi na shirika la Kwacha Africa. Na leo tuko hapa kama washikadau na pia kama COP members kuweza kujadili kwa undani kuhusu policies ambazo zimewekwa na serikali kuu na serikali ya kaunti kuweza kuangazia masuala mazima ya PCVE. Na policy ni kama ndo guidelines ambazo zinatusaidia sisi kuweza kuhakikisha tuna address hizi issues vipi. But all along tumeona kumekuwa na utepetevu ama gaps ambazo ziko. So sisi kama washikadau leo tumekuwa hapa tukishirikiana na consultant ambaye tuko naye kuweza kutathmini kwa undani zile sera ambazo ziko. Je, zinasaidia vipi kuweza kuaddress haya masuala mazima ya PCV, na kama kuna gaps ni gaps gani, na tunaweza kucoordinate vipi kiwemo washikadau, wanajamii na pia serikali kuweza kuangalia ili kuweka mikakati na kuweza kuona tutaweza kuimplement vizuri na kuziba zile gaps ambazo ziko. Pia tumeweza kuangalia kwa undani kwa sababu hizi sera zote zinahusu mwananchi, kwa the community ndio wana interact na hizi policy each and every time. So wanapata ufahamu gani kuweza kuunderstand hizi policy ili pia wao waweze kutoa mchango wao katika masuala mazima ya PCV. So hayo pia ni mambo ambayo tumejadili kwa undani, na pia kuweza kuhakikisha coordination ya serikali ya county, serikali kuu na washikadau na wanajamii wana coordinate vipi ili kuweza kuhakikisha mambo ya usalama, issues za countering violence extremism zinakuwa address vizuri. So tumeweza kuweka mikakati na kuweza kuflag out zile gaps na mikakati tumeweka ili kuweza kuangazia tutaitatua vipi, na punde tu tukimalizia hii process basi tutaanza kwenda nyanjani ili kuweza kuelezea wananchi kinagaubaga ili pia wao waweze kujua role yao iko wapi, kwa sababu haki zinakuja na majukumu. So jukumu la mwananchi ni gani na sisi washikadau katika masuala mazima ya PCV. Hiyo ndio hata ambayo inatuleta hapa, na tuna matumaini sisi sote tukishirikiana, wananchi, serikali zote za kaunti na za serikali kuu na washikadau wote, tutaweza kupata mwafaka na kuweza kufikia yale malengo ambayo tumepanga kama wananchi.
Naam basi mtazamaji, hawa tu wamekuwa ni washikadau tu wakiwa wamekita tu kambi hapa katika eneo tu la Mombasa kuhakikisha kwamba wanakuletea jinsi walivyokuwa wanapozungumza. Na mimi basi nimekuwa tu Sitati Musa, wanasema ukitazama unapata kunakili na ukinakili unapata akili ya kuzungumza. Sitati.